Tumekuwa na mkutano mkubwa hapa leo, tumekusanyisha maafisa utawala na rasilimali watu wa taasisi zote za serikali kuanzia serikali za mitaa na serikali kuu na mashirika na taasisi nyingine zote za umma. Lengo kubwa ni kufanya tathmini ya utendaji kazi wa katika sekta ya utumishi wa umma nchini, na hawa wenzetu ambao ni wasimamizi wa rasilimali watu, yani maafisa utumishi katika sekta hizo mbalimbali, ndio wanaosimamia utawala wa utumishi wa umma katika taifa letu. Kwa mara ya kwanza mimi nimeona nikutane nao tuweke msimamo na msingi tukiongozwa na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mwakani tupate fursa ya kujipima wale ambao kwa kweli watakuwa wamefanya compliance katika sera, sheria, taratibu, kanuni na miongozo tunayowapa, na wale ambao kwa kweli tutaona hawazingatii, nadhani tutachukua hatua. Na huwezi ukafanya hivyo bila kuwa na msukumo wa pekee kwa timu ile ambayo ndio inasimamia rasilimali watu, na ni hawa maafisa utumishi ambao tuko nao hapa leo. Kwa hiyo kwa kweli tunataraji kufanya analysis, kupima malengo tuliyojiwekea mwaka jana, utekelezaji wake kwa mwaka huu, lakini tunataka kuangalia nini tunataka tuachieve baada ya mwaka mmoja. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akifanya kazi kubwa sana katika kutoa haki na stahiki kwa watumishi. Sasa baada ya hayo mambo kufanyika, kwa mfano upandishaji madaraja, ulipaji wa arrears, mambo ya recategorization, ajira mpya na mengine kadha wa kadha ambayo yamefanyika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunachotaraji sasa, hiyo iwe ni morali kwa watumishi wetu wa umma kuanza kuwajibika kwa hiari. Waanze kuona kwamba wana kila sababu ya kufanya kazi kwa kuuvaa uzalendo kwa taifa lao, kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kazi iendelee.
Tanzania ni muhimu kubadilika kuwa waadilifu.